Tuelekee kaunti ya Kisii ambapo Wizara ya Afya imehusisha chamko la ugonjwa hatari katika kaunti ya Kisii na maji machafu.
Katibu mkuu wa idara ya afya ya umma Mary Muthoni aliyetembelea eneo hilo alifichua kuwa uchunguzi umethibitisha kuwepo kwa kinyesi cha binadamu kwenye kisima ambacho kimekuwa kikitumika kwa muda na jamii ya eneo hilo.
Ugonjwa huo umewaaythiri zaidi ya watu 100 ambao wana dalili ambazo ni pamoja na homa kali, kuhara damu na kisunzi.
Sikia mmoja hivi ana complain kichwa, mgongo na nini.
Kufuatia simulizi za masaibu na mafadhaiko ya wakazi wa vijiji vya Nyabigege na Amarondo kuhusu maafa yaliyosababishwa na ugonjwa usiotambulika, Wizara ya Afya leo ilichukua hatua kubainisha mchipuko wake. Wizara hiyo inasema uchunguzi kwenye maabara umethibitisha kwamba kiini cha masaibu yao ni kisima kilicho katika kijiji cha Amarondo ambacho kilichafuliwa na kinyesi.
We also have other samples that are in the lab that are ongoing investigation. We will also subject the samples that have already been confirmed to further testing so that we confirm fully that the water is not fit for human consumption.
Katibu Muthoni ambaye alikutana na naibu gavana wa kaunti ya Kisii Elijah Obebo na kamishna wa kaunti hiyo Joseph Kibet aliagiza kisima hicho kifungwe kwa muda na wakazi kutafuta vyanzo mbadala vya maji. Muthoni aliwaondolea hofu wakazi akiwashauri kuzingatia viwango vya juu vya usafi wakati serikali inapojitahidi usiku kucha kudhibiti ugonjwa huo.
And also ensure that if you feel sick, you must go to hospital.
Tunaambia Mwenyezi Mungu ni asante kwa sababu hakuna maisha tumepoteza, si ndio? Wajua ugonjwa kama huu ukitokelezea ni lazima wanasayansi ambao ni madaktari wajue ni nini.
Joseph Wahungu, Darubini.